Mtu anayesema mchungaji hanipendi anasema uongo wa wazi wazi. Yaani nakuhakikishia mchungaji anapenda sana watu hata lifananeje. Yaani anawapenda sana. Maana ndio wakati wake wa kutengeneza, wa kukumbatia. Yaani mchungaji kazi yake kubwa sana ni kukumbatia, wala habomoagi. Saa ingine useme huyu wa kutengwa huyu, lakini hebu kanisa tuombe, simame tuombe. Hapana, tuombe, tuombe, hebu tuombe. Hata humtengi, mtengi, kaza na kumwomba, labda atakaa vizuri. Japokuwa aliniuliza yale mayai yake ya juzi, nitamuelimisha, lakini tuombe kwanza. Ni pepo hili litoke kwa jina la Yesu. Mimi niliwahi kuulizwa, bwana sioni la mng'ao. Naona umefuga ile mifugo jana tumekuletea, umejengea kijumba kabisa. Hii nadhani ni sadaka. Sasa hii sadaka vipi? Lakini sisemi ni ninyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema wale waombeeni vizuri. Wale waombeeni, maana wana kazi kubwa sana. Mimi napenda sana hili somo kwa sababu Mungu amenipa kuzaa watumishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Napenda sana. Lakini hata wewe na kuambukiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Ndio, tuzae, tuzae, tuzae katika Bwana. Siku moja Mungu alinionyesha, akaniambia njoo huku. Watu wa jehanamu wanatupwa pale. Hey, hapafai kuangalia mara mbili. Yaani unaangalia tu hivi unaondoa macho. Akaniambia twende, unaogopa? Twende. Akasema hawa ni vuguvugu, wamekaa hivi. Hawawezi hata kunyanyua kidole, wala hawezi kupepesa macho. Macho alivyofanya hivi ndivyo. Akasema hawa ni wale niliowatapika wakatoka kwenye kinywa changu. Haya. Unaona hata Yesu anavyofanya. Kuna wa jehanamu, kuna wa kutapikwa. Halafu akaniambia twende tupande huku. Tukapanda, tukakata kona, tukaingia mahali. Akaniambia unapaona hapa pazuri? Nikamwambia pazuri. Akaniambia nenda kashiriki hizo baraka, dakika 3 tu utakuita tena tuondoke. Nikaingia. Yeye nikambakisha nyuma huko. Nikaingia nikaangalia. Nikiangalia sioni hata jua wala sioni hata mwezi, ila naona vitu, watu wamekaa, wametulia. Akitaka kuchukua tunda zuri kwenye mti anafanya tu hivi, tunda linakuja mkononi, anaendelea kupata. Haya, ukitaka uende pale nje kwenye pikipiki ile, unakusudia tu kichwani mwako kwamba naenda pale. Umefika chapu tayari. Kuna maji yanashuka katikati ya eneo lile. Yale maji ni safi sana, mazuri mno. Watu wanafika pale wanayachota kunywa, na mimi nikaenda chota nikanywa. Yalikuwa mazuri sana. Nikageuka hivi nikaona kiti kikubwa cheupe, yani nikakiendea. Nikifika Mungu, kama unamjua Mungu hashikiki, huwezi kumshika hivi. Kila ukifikiri unamshika umshiki, lakini unamuona. Nikaenda nikafika kwenye kiti, watu wengi wanakuja kukalia, na mimi nikakaa. Hamjazi hicho kiti, hamjazi, maelfu elfu. Nikaondoka, nikasema sasa kule kuna baraka zingine tena. Unajua Mungu ni mzuri.
Na watakatifu ni wazuri mno, na hali ya hewa ya kule ni nzuri sana. Duniani si unavuta hewa hii hapa, kuna kivuli na nini, labda kutakuwa na feni na kupuliza, asikudanganye mtu. Ni ngumu hiyo, acha, ni ngumu sana. Air condition nadhani tunazijua ndani ya magari, ni ngumu sana zile. Lakini hewa ya mbinguni, sema hewa ya mbinguni, ni nzuri.
Hewa ya mbinguni
Tamani kufika huko. Nikageuka, nikaenda, huyu Bwana Yesu amenipa vitu vizuri namna hii, kwa nini nisiende nimuone? Nikafika nikamwambia, nikaona anaingiza watu, anavyoingiza anafanya, akifanya hivyo watu wanakuja, alafu anawaonyesha njia, anawaambia nenda hivi, anaonyesha tu hivi. Kule hakuna makelele kama haya, hakuna makelele. Ukitaka uongee na bwana mdogo pale, yaani unamwangalia tu mnaongea, lakini hampigi kelele. Haleluya!
Amen.
Bwana mbinguni pazuri. Sasa mimi nimeonyeshwa kwa sehemu, sema kwa sehemu.
Kwa sehemu.
Maandiko yanasema tunaona kwa sehemu, lakini hatujafika kwenye ufalme wenyewe ambao Yesu ameenda kutuandalia kwa wakati wetu.
Tunaona kwa sehemu,
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka somo letu ni kila jambo lina wakati wake chini ya mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mbinguni kuna siku ya kuionja hewa nzuri kule mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanatamani waone? Wangapi? Haleluya. Barikiwe sana. Lazima tuingie Bwana. Lazima. Ila uwe makini. Na mimi niwe makini. Na yule pale makini sana sana kumsikiliza Mungu, kwenda sawa sawa na neno lake kwa heshima zote na hofu kubwa mbele zake, kwa sababu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia msingi wako. Kama umejenga kwa namna gani, unajua kazi yetu na hawa wana hawa na mtumishi yule nilimuona mahali na mwingine na mwingine, ni kusema tu, lakini anayejenga ni wewe. Hakuna ajuae ndani ya moyo wa mtu ulivyo isipokuwa Mungu peke yake. Hii kazi umepewa wewe. Mwili ulio nao si mali yako. Sema sio mali yangu.
Sio mali yangu.
Hapa sio mali yako. Mungu amekupa kwa dhamana. Ndio maana anasema hamjui mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Na akasema mtu akiliharibu hekalu langu, sema langu, Gusa hapo, gusa, sema langu.
Langu. Langu.
Yesu ndiye analiita lake na anagusa hapo. Nitamharibu mtu huyo. Sitaki uharibike katika jina la Yesu.
Amen.
Wala usimpe ibilisi nafasi.
Amen.
Usionee haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uleta wokovu.
Amen.
Ndio. Maarifa, hekima na kukua katika Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chukua yale mambo matano yaliyoandikwa ndani ya Waebrania mlango wa 6 mstari wa 4 na kuendelea. Yale mambo ukiwa nayo umekuwa kiroho, umekuwa mtu mzima, unakwenda mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atubariki sana katika maneno haya, kwa kuwa hata kama hujayafikia yanakuja.
Sio hawa tu waliokaa, waliosimama hapa, lakini hata kwako yanakuja. Anasema sija kuokoa bure. Yaani Mungu hajatuokoa bure. Mwingine anasema bwana, mimi sinatoa hela zimtumikie Mungu. Niwahi kumsikia mtu mwingine, mimi nitatoa hela tu zimtumikie. Sio, yani Mungu wewe una moyo. Kwani Mungu hana hela? Fedha na mali vyote ni mali yake. Kwa hiyo si kwamba alikosa fedha, lakini anataka kututengenezea njia ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anataka tutengenezee njia. Wewe unafikiri vyombo hivi vingeshindwa kuimba wenyewe? Lakini hata vikiimba na sisi tunaimba, tunapiga na makofi, tunaruka ruka, kwa sababu anataka tufanye hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anataka tufanye hivyo. Anataka unyanyue miguu yako uende mpaka kwa yule mtu ambaye unasikia rohoni naambiwa niende kwake. Omba Mungu, toka kwa miguu yako mwenyewe uende pale ulipo ukaseme maneno uliotumwa. Hey, unajua duniani tunapita, ni wapitaji, ni wasafiri. Mtu aliyeniona wakati ule ikianza huduma hapa, hata mama yangu alisema, wamekupa kazi ya uchungaji wewe katoto kadogo, wamekosea, ingetakiwa ukue kue kwanza. Lakini sio kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivi ni mpaka nina pengo, nimekuzeeka zeeka hivi na ninakwenda mbele. Maandiko yanasema kwamba siku ya mwisho. Wewe unafikiri siku ya mwisho ni ipi? Ni siku unasubiri parapanda? Na kuna wale ambao hawamjui Yesu wanasema unachelewa, kama Yesu alivyosema kwamba atarudi, alafu wala hatujamuona mpaka leo. Lakini unaijua siku ya mwisho? Siku ya mwisho ni mwisho wako wewe. Fanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fanya kazi, kwa sababu siku ya mwisho yangu kwanza ni kesho kutwa. Yaani naita kama kesho kutwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nikienda vizuri, sina wasiwasi na siku yangu ya mwisho, wala hainitishii. Hapa tuliwahi kuzika watu wachache, nikawaambia watu lete vinanda. Huyu mama alikuwa ameokoka, huyu tushangilie, tumtukuze Mungu hapa. Tusiwe kama watu wasio na matumaini. Piga vinanda, nikaendelea tukazika mtu. Mwingine akaokoka kwa sababu hiyo. Sema, ye bwana nafanya vizuri, kwa sababu hata mtu akifa, yani mnafanya vizuri. Watu wanaimba, wanafurahi, wanaondoa majonzi na hivi. Nikamwambia ndio, si sawa sana kwamba mtu aliyeokoka aliye garegare. Aliyekuambia nani? Hapana. Kwa sababu tuna matumaini. Na wakati kwa huyu fikia. Mimi nasema yote yote tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umefikia, ni wakati wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atubariki. Tunaweza tukaongea mpaka kesho kutwa. Maneno ya Mungu hayaishi. Tusimame. Tusimame. Tumtukuze Mungu. Tumtukuze Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Wakati baba anaenda kumaliza, amen, Akiwa amesimama hapo hapo, kuna sadaka yangu nimeiandaa.
Amen.
Nafikiri niliwaambia kwamba baba niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anaenda kumaliza, nitatoa hii sadaka, nitaomba aniombee. Amen.
Amen.
Lakini na wewe pia ukipenda kuwa nyuma yangu sawa. Jana mpaka jana nilikuwa sina hela, lakini wakati wanaingia tu, wanaingia, tumepokeana, wanaingia, mtu mmoja akanipigia simu, mchungaji, na kuomba. Nikatoka nikaenda. Nilivyoenda, sio muumini wa hapa, akanipa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nililia kwa machozi nikasema asante Mungu kwa sababu umedhibitisha nia yangu. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Nyakati wa Pili sura 17 mstari wa kwanza na wa 5, alafu naenda kutoa sadaka, alafu baba atatuombea, atahitimisha ibada ya kwanza, alafu ifuate ibada ya ndoa. Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa 5 inasema hivi: Na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake, akajitia nguvu juu ya Israeli. Akaweka jeshi katika miji yote yenye maboma na Yuda, akatia askari walinzi katika nchi ya Yuda na katika miji ya Efraimu aliyoitwaa Asa babaye. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye. Asiyatafute mabaali, lakini alimtafuta Mungu wa baba yake. Akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akaudhibitisha ufalme mkononi mwake Yehoshafati, akaletewa zawadi Yuda wote wakawa na mali na heshima tele. Amen.
Amen.
Yehoshafati kufanikiwa ni kwa sababu alimtambua Mungu wa baba yake. Na mimi ninamtambua Mungu wa baba yangu.
Mungu mwenye mafuta, mafuta ya Roho, libarikiwe jina lako, kwa kuwa wewe ndiwe unayewaweka watu wako na kuwafanya kuwa wakuu. Utukufu na heshima na adhama ziko mikononi mwako, kama vile ulivyowabariki, ulivyowatia mafuta wote uliopendezwa nao. Tazama kazi ya mtumishi wako, ukamtie mafuta na kupanuka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Haleluya! Apokee, apokee neema, maana umesema neema na rehema Kufuata siku zote za maisha yako, yeye na uzao wake, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea. Mama huyu, mama huyu, mama huyu anayo kazi kubwa kubwa kubwa. Hiyo kazi ina nguvu ya Mungu, ina uweza wa Mungu, maana anajua kumtuliza mmewe, anajua kumshauri, lakini hivi vyote vinatoka kwako. Ukampe neema ikafurike, ikafurike dabo, maana nabeba mambo makubwa. Ukampe neema ambayo hajawahi kuiona katika jina la Yesu. Abarikiwe, ainuliwe yeye na uzao wake na kanisa. Yeye ni ishara ya kanisa kuzaliwa, ya kanisa kuendelea kuzaa. Mungu umempa uzao mkubwa kubwa kubwa sana. Baba, adui asimtafute, maana adui anatamani sana uzao au haribu. Inaenda kinyume naye, nalifunga anga kwa ajili yake, anga la uadui, na haribu mamlaka zote za kuzimu, za giza mbele yake. Akawe kifaa, akawe na uvumilivu, akawe mwanamke mwema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, amen. Pokea katika jina la Yesu.
Kama kuna mtu yeyote ana sadaka yake aje iweke mikononi mwa mchungaji naye atamwombea.
Baba, katika jina la Yesu, anachohitaji ndani ya moyo wake akakipokee katika jina la Yesu. Sasa amen.
Pastor Dani, njoo.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani gumu litakalokushinda? Baba huyu ana kiu fulani naiona, ukaitimize sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Pokea katika jina la Yesu. Yes. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako ana mzigo mkubwa, lakini ikiwa wewe upo, hakuna lolote litakaloshindikana. Bwana Yesu, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe hekima, mpe ushindi kwa jina la Yesu, na ulinzi, adui wasipate nafasi katika jina la Yesu. Baraka zikainuliwe juu yake, neema ya kukujua tena na tena ikaongezeke katika jina la Yesu. Amen. Pokea. Baba, ninakuinua mama huyu, liko jambo katika maisha yake, yeye analijua kama unavyosema, hakuna ajuae ndani ya moyo wa mtu ulivyo, ila wewe Mungu unajua. Naomba sasa, shughulika naye, shughulika naye kama ulivyosema, hutanyamaza mpaka Yerusalemu imekombolewa. Hivyo naomba kwa mtu huyu usinyamaze mpaka apokee katika jina la Yesu, wala imani yake isitindike kwa jinsi yoyote, katika jina la Yesu. Pokea, amen. Baba, Katika jina la Yesu. Nani ajua ila wewe Mungu ambaye